Habari jamani, sasa hizi ndugu waandishi wa habari. Niko hapa leo hii nimewaita kwa sababu ya jambo moja tu la Mzee Mpili, na hii hapa unavyoiona ni kabineti yake, ni timu yake yote, na kubwa zaidi tulioleta hapa kuna mambo matatu ambayo msemaji wa mzee ataongea zaidi, lakini tupo na DAR Motors, ndio watu ambao wametufanya tumefika hapa. Sasa msemaji hapa kidogo atazungumza kuhusiana na hichi ambacho kimetufanya tufike hapa, na DAR Motors watazungumza kidogo, alafu tuendelee na mambo mengine. Karibu.
Habari zenu waandishi habari. Sema. Wapi?
Ongea tu hapo nasikika.
Fresh eh? Ongea kwa nguvu eh? Okay. Habari zenu waandishi habari. Kama mnavyokuja hapa, tumekuja kwa niaba ya mzee wetu Mzee Mpili. Mzee Mpili sasa hivi yuko mjini kama mnavyojua. Mzee Mpili ana bidhaa zake sasa hivi, anataka azitangaze. Na pamoja na hayo Mzee Mpili atakuwa kama mwandishi wa habari sasa hivi, atakuwa mtangazaji, ana vitu vingi sana kuja navyo mjini. Kwa hiyo kupitia hiyo kampuni ambayo anakuja kuitangaza leo, ataelezea vitu vingi sana ambavyo atakuja kuvifanya, na yuko mikono salama, yuko kila sehemu, tunamsimamia vizuri. Kwa hiyo yeye mwingine ataendelea zaidi nani atasema Mzee Mpili kama Mzee Mpili. Nashukuru sana.
Ndugu zangu, tukiachana kwanza kwenda mbali na Mzee Mpili kuwa hivyo vitu vyake ambavyo anavitangaza, kubwa zaidi hapa tulisema tuna DAR Motors ndio ameweza kutufanya tumefika hapa. Sasa DAR Motors ni nani? DAR Motors tunao hapa, nadhani wao wataweza kujielezea zaidi wanahusika na nini na kwa sababu gani imekuwa ni Mzee Mpili DAR Motors na si mtu mwingine. Kwa hiyo tuna msemaji wa DAR Motors hapa, sijajua ni madam pale au brother nani ambaye anaweza akaizungumzia DAR Motors walau kidogo watu waweze kuijua ni nini.
Mimi hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Shamsa Said Mselem. Kwa majina naitwa Shamsa Said Mselem. Ningependa kuwakaribisha na kutoa shukrani kwa waandishi wa habari. Hapa mbele yenu tuna balozi wetu anayejulikana kama Mzee Mpili. Kampuni yetu inajishughulisha na uuzaji wa spare za magari ya Kichina, malori pamoja na mabasi na matrela. Tumemchagua Mzee Mpili kwa balozi wetu kwa sababu tunaamini anaweza na watu wengi wanamfuatilia. Ndio.
Okay. Nadhani napata kujua kidogo maana DAR Quality ni nini. Sasa hapa tafungua uwanja kwa Mzee Mpili aweze kuongea na nyinyi kidogo, waandishi wa habari. Najua mna kiu ya kuweza kuongea na mzee, walau kwanza aweze kuelezea ni jinsi gani ameweza anawezaje kuingia katika sekta ya upambanaji kama ya kwenu kwa uandishi wa habari, au sio? Lakini pia anafanya biashara ya mavazi kama hivi unavyoona hizi nguo, lakini pia ataizungumzia DAR Motors, ni kwa nini ameshawishika kuwa balozi DAR Motors. Mzee Mpili, karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nashukuru waandishi wa habari wamekuja hapa DAR Motors, nashukuru sana. Mimi nikiwa kama Mzee Mpili, vijana wangu wa DAR Motors wamependelea kuwa na wao pamoja, kuwa ni balozi wa DAR Motors. Kufuatana na misingi ya kibiashara, sasa hivi biashara inahitajika matangazo, kutangazwa katika nchi yoyote wapate kuelewa. Na mimi nikiwa Mzee Mpili niko DAR Motors, nimelikubali kuingia DAR Motors kuwa kama ni balozi wa DAR Motors kutangaza biashara za kampuni hii inauza maspare ya magari, ya magari ya Kichina, magari ya malori ya Kichina inapatikana spare hapa DAR Motors, haina shida. Na kama mimi Mzee Mpili na vile vile na bidhaa zangu zitakuwa nauza kama t-shirt pamoja na vitu vingine vile vile, itabidi ni process kuvichanganua katika mahitaji ya kutengenezwa. Tazidi kutengeneza vitu vingi tu, na nikiwa pamoja na hawa ndugu zangu DAR Motors, na imani tutafanya kazi vizuri kufuatana na hali yangu. Mimi Mzee Mpili najulikana katika ulimwengu mzima, yani tuseme najulikana Tanzania mzima au zaidi ya Tanzania najulikana, kwa sababu nishajulikana mpaka Ulaya, Marekani. Nishawahi kutumiwa pesa kutoka Marekani kutokana jinsi ilivyo chati yangu ilivyokuwa mzito, na nimetumiwa pesa na nikazipata, zilitumwa Kigamboni kwa sister wangu mmoja, na aliniletea pale Azam, nikapata huo mzigo. Nashukuru leo mko nyinyi waandishi wa habari, hili jambo aliko geni kwangu, mimi naeleweka katika Tanzania mzima kama ninavyosema.
Na nchi zingine zozote natambulika. Na katika mambo ya kibiashara hawa ndugu zangu wamenivuta, wameniambia Mzee Mpili uwe kwetu sisi na tuwe pamoja tufanye kazi, kwa sababu wewe unaeleweka vizuri, utatoa matangazo aina mbalimbali za spare za biashara kama magari spare, gari zenyewe, magari ya mabasi, kuna mabasi mengine spare zinapatikana katika hii Dar Motors. Kwa lilivyo mimi nikiwa Mzee Mpili ndio nimefika, na nyinyi waandishi wa habari nashukuru, karibuni sana. Na hata hivyo nashukuru mmefika kwa wingi, na maana nyinyi mtayarusha maelezo yangu nikiwa mimi Mzee Mpili kwa ufasaha, kwa mapana nitayarusha yapate kueleweka, nikiwa Dar Motors katika hili shirika la kuuza spare magari na mpaka spare za magari makubwa mpaka mabasi naona yapo yatakuwa yanauzwa spare. Mtu yoyote akitaka afike Dar Motors atapata spare zozote anazozitaka za mabasi za Kichina atapata, mabasi mengine ya aina mbalimbali yanapatikana Dar Motors.
Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmemsikia mzee. Lakini tukiachana na Dar Motors, mzee ni mtangazaji kama tulivyowaambia kama nyinyi, lakini pia anafanya biashara zake za kuuza nguo pamoja na vitu vingine vingine. So labda kama kuna swali kwa waandishi, labda kutaka kujua chochote kwa mzee Mpili, tunakaribisha uwanja huu.
Nataka nimuulize Mzee Mpili kwamba ni mtangazaji na mwandishi wa habari, tumeipokea leo hiyo kama surprise. Nataka kujua sasa pengine ameajiriwa kwenye chombo fulani au ana media yake inaitwa Mpili TV. Nataka kufahamu hapo.
Swali labda angejibu babu au ajibu babu.
Ajibu baba. Na maudhui yake yatakuwa ni ya namna gani?
Labda tumsaidie babu. Tusaidie babu sababu ya umri na somo. Mzee Mpili yupo chini ya usimamizi wa Swahili Online TV. Ya kipindi kilishaanza kuruka muda mrefu kidogo. Lakini kwa nini leo tumeamua kukiweka kwa waandishi wa habari kuambia kuwa Mzee Mpili naye amekuwa ni mtangazaji? Kwa sababu hii ni siku ambayo ilishapangwa muda mrefu sana ifike na tuweze kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na kipindi chake. So mzee yupo chini ya usimamizi wa Swahili Online TV, TV ambayo inamilikiwa na kampuni moja hapa mjini ambayo inafanya biashara zake za printing. So mzee ndio yupo chini hapo. Baada ya kusign deal kule, basi akawa na mtangazaji pale, sababu tumeona na kitu ndani yake watu.
Mkataba wacha nilijibu mimi swali hilo. Nitalijibu mimi. Mkataba nimeingia nao hawa katika hii kampuni Dar Motors. Mkataba tutakaa, tutajadili mkataba kwa misingi yangu. Hiyo inakuwa confidence, ni siri yangu, siwezi kuitoa live kutokana na misingi bado sijakaa, na kama wakati nitapokaa na ndugu zangu hawa na wao wamependekeza kuniingiza mimi katika misingi ya kibiashara kwenye Dar Motors, hiyo masuala nitakaa nao mimi mwenyewe katika mikataba yangu na naweka mikataba. Huwezi kulitoa leo hapa nikalitoa kama na mkataba namna kadha namna kadha, hiyo haitowezekana kisheria.
Lakini hata muda tu mkataba na urefu muda gani? Hata usitaje hela.
Urefu ndio nasema mpaka nikae nao tutakubali.
Kwa mkataba bado hamjaingia Mzee Mpili.
Bado hatujaingia.
Hapa upo kwa ajili ya nini?
Hapa nipo katika ajili ya mipangilio ya kibiashara, ndio tutakwenda katika mikataba.
Hakuna mkataba baina yako wewe na bado.
Bado tutaumaliza huo mkataba, lakini bado hatujakaa.
Watu wako, ongea na watu wako za kuhusiana na DAR Quality Motors. Watu wako ambao wanakufuatilia Mzee Mpili kwenye mitandao ya kijamii, watu wako wa Yanga na Kongo leo, waambie faida za kuwa DAR Quality Motors.
Sawa, unayoeleza kuwa faida ya Dar Motors kwa mimi Mzee Mpili kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika iko kama Yanga Afrika na Dar Motors iko kama Dar Motors. Huwezi kukompea kama Yanga Afrika ukakompea kwenye Dar Motors. Mambo ya Yanga yako kama Yanga. Mimi niko Dar Motors katika habari ya kazi zangu nazoendesha kibiashara, naendesha kubrand mambo yangu. Yanga niko kama Yanga. Unajua ni Yanga kitu kingine na Dar Motors kitu kingine. Tofautisha Dar Motors na Yanga Afrika. Umenielewa mheshimiwa?
Mashabiki wako sasa namna gani unawashawishi waje huko mashabiki wako? Sio lazima wa Yanga tu, watu wanaopenda Mzee Mpili kuanzia kule Ugenini mpaka hapa Dar es Salaam.
Sawa, mimi sawa, kwa sawishi kwangu na wasawishi kama wana magari wanaweza wakaja kununua Dar Motors, kwa sababu mimi niko mzee wao Mzee Mpili katika kampuni ya Dar Motors. Wanaweza kuja kununua spare ya magari, spare aina yote unaipata Dar Motors, mpaka ya magari makubwa ninavyofahamu mimi, mpaka mabasi wanapata Dar Motors. Wakati nikiwa mimi Mzee Mpili niko kwenye shirika hili la biashara la spare kwenye Dar Motors, nawakaribisha Yanga wenzangu waliokuwa hata mikoani wana mabasi wafike DAR Quality Motors, wafike Dar es Salaam wanunue spare ya magari yao, kufuatana wanajiunga kwangu mimi Mzee Mpili, kwa sababu niko katika mchakato wa Dar Motors. Kama niko katika mchakato wa Dar Motors, hata wao wanaweza kunisaidia kuja kuinua Dar Motors kwa ajili niko mimi ndani ya Dar Motors.
Umependeza mzee.
Sawa, asante sana.
Mzee, na swali.
Sawa bwana.
Naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media.
Sawa.
Labda kwa kuwa umesema kwamba watu waje kununua spare za tairi, spare za magari, labda tairi la basi kubwa kama hili shilingi ngapi?
Hilo swala itakuwa wanajibu watu wa Dar Motors. Swala hilo mimi siwezi kuuliza spare gari bei gani. Siko kwa subiri. Ukisema hivyo hapa nimekwambia tuko katika mchakato. Mpaka ni katika mikataba bado sijaingia. Hilo swala ndio nitalijua baadaye. Tairi bei gani na kuna spare zingine nitazijua bei gani. Fahamu hiyo process hiyo lazima nipate kujulishwa. Hichi Mzee Mpili kinauza kiasi fulani, hichi kinauza kiasi fulani. Ndio itakwenda fair, inaeleweka. Sawa.
Labda
Kuhusu bei ya vifaa vyetu, bei ni rafiki. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wateja wafike dukani, kuna ofa nyingi, na ukiangalia msimu huu wa Ramadhani tuna ofa kabambe zipo za bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wateja wa jumla na rejareja, kuna punguzo la bei.
Kuuliza?
Naitwa Patrick Nyangasi kutoka Ona Media. Swali mimi nitauliza watu wa Dar Motors. Kwa watu ambao wako Dar es Salaam sasa watafahamuje hapa ofisini kwenu? Kwa maana ya mahali na nini?
Okay, sisi tunapatikana Tabata TOT Vasan Plaza. Ukifika hapo, yani tuko kwenye open space. Kwa ukifika tu Vasan Plaza ni direct unaona DAR QUALITY MOTORS, unapanda juu tunakuhudumia.
Na kwa Dar es Salaam hatupo hapa TOT peke yake, tunapatikana pia Magufuli Bus Terminal, pale kuna branch yetu, pia Kariakoo mtaa wa Livingstone na Amani tunapatikana.
Na mikoani tayari mmeshafungua matawi.
Na mikoani pia tumefika mkoa kama Dodoma, tuko pale Dodoma mjini, Kahama, tuko Kahama mjini, Shinyanga pamoja na Moshi. Kwa bidhaa zetu zinapatikana katika mikoa hiyo, na hata wateja katika mikoa tofauti tofauti ambapo hatujafika, sisi tunaweza kusafirisha mizigo kwa uhakika zaidi.
Swali. Naitwa Ramadhani kutoka Mwana Afrika TV. Swali langu ni kwa uongozi wa DAR QUALITY. Je, ni kweli na mnamtangaza Mzee Mpili kama balozi na bado hamjakaa kujadili mkataba wake?
Ni kweli tunamtangaza Mzee Mpili kama balozi wetu, lakini swala la mkataba tayari tushaongea na management yake. Kwa hiyo management yake wataweka sawa hili.
Labda mwana Afrika hii tuliweke sawa, kwa sababu hivi vitu vinabaki, au sio? Isije kaumiza, kwa sababu huyu ni mtu mzima na tunajua ukishafika umri kama huu kuna baadhi ya vitu sometimes kama unasahau, eh? Lakini kiuhalisia huwezi kufanya kazi bila makubaliano, au sio? Ehe, kwa sababu kitu ambacho tunaogopa baadaye lawama, sababu wanaotuangalia ni Watanzania wote. Mwisho wa siku kuna maswali yatakuja ya kimsingi, au sio? Babu akapata hitilafu yoyote, alishie kupata endorsement sehemu fulani na watu fulani walionekana, hela zimepelekwa wapi, au babu alifaidika na kitu gani? Kwa hiyo babu nadhani tu katika kuliwasilisha jambo alishindwa kuweka sawa jinsi ambavyo tulitakiwa iwekwe, lakini makubaliano yapo na Dar Motors, ndio maana mpaka sasa hivi tumefika hapa. Isingekuwa makubaliano hakuna, babu asingekaa kwenye hichi kiti muda huu. Kwa hiyo makubaliano yapo jamani.
Au utafanya kipindi cha aina gani kwenye media hiyo hapo?
Media yepi sasa? Media hii
Hiyo ya Swahili, simesema utakuwa
Swahili.
ya Swahili TV.
mtangazaji, utafanya kipindi cha aina gani?
Ni mtangazaji, ni mtangazaji.
Michezo, mtangazaji michezo au entertainment za aina gani au current issue?
Payment yote ya kukaleti hasa kama ya michezo mpaka ya kibiashara, yote ya biashara mpaka ya michezo yataikaleti katika msingi hiyo ya kutangaza, haina
Current ya michezo.
Au sababu.
shida, kwa sababu nishakuwa nao pamoja na niko nao kidogo muda mrefu. Kufuatana hali halisi, nitakuwa na uzoefu wa kuweza kutangaza katika redio ile ya pale nitawa ya pale, haina shida.
Jamani, mimi nadhani ndugu zangu bwana, maswali yameisha. Maswali yameisha sababu mzee naye Swaumu kidogo mambo yanazidi kuwa mengi, au sio? Si tutoe shukrani kwa waandishi wote wa habari ambao wameweza kufika hapa kumsupport mwandishi mwenzao wa habari Mzee Mpili.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru Swahili Online TV.
Anapatikana ndani ya Swahili Online TV, pia anafanya kipindi chake cha MIYEYUSHO YA MZEE MPILI, inahusu sport kipindi chake na vitu vingine kibao, au sio?
Mzee Mpili, haina shida.
So Watanzania wamsupport Mzee Mpili, sasa hivi karudi, yupo sehemu salama, mikono salama, DAR QUALITY wanasababisha Mzee Mpili sasa hivi naye anapumua, anapendeza kama hivi, afisa usalama, everything anytime kama anavyosema vile.
Sasa labda kwa kutuaga sasa, angetupa kionjo japo tuondoke nacho cha Mzee Mpili, yani japo kidogo.
Mzee.
Angetuonjesha kidogo.
Kionjo kama kipi unachokitaka?
Kionjo chochote ambacho utakuwa unakifanya wewe kule. Tupe kionjo tuondoke nacho sisi.
Kipindi
Kwenye kipindi cha Miyeyusho
Cha Miyayusho.
cha Miayusho.
kama anatangaza fulani.
Tupe tangaza tuondoke nacho
Wafungulie kipindi hapo mzee.
Tufungulie kipindi hapo.
huko mzee.
Wafungulie kipindi mzee.
Anachekesha. Sasa MIYEYUSHO ya MZEE MPILI si ndo kama ninavyosema.
Fungua, ifungue, ifungue.
Wewe fungua tu mzee.
Mimi nikiwa Mzee Mpili niko katika kipindi changu cha MIYEYUSHO, anything ya mambo ya kibiashara. Hii MIYEYUSHO haina tatizo, haina shaka. Kama nikiwa Mzee Mpili na mimi naeleweka. Hicho ndio kipindi first level namba 1, Mzee Mpili MIYEYUSHO. Inatosha.
Bwana, shukrani ndugu zetu. Sasa tumemaliza. Kama kuna mtu ambaye atataka kufanya mzee one to one.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.